Yangu ya professional ndio sasa hii natumika sasa social worker mo agency ya refugee.
Social work. Okay. Aso swali acha na tuko tunaenda fika kukiini ya emission yetu. Tunapenda tujue kidogo tu kwa ufupi, ni shida gani ambayo inakuaga wakati unakuta bibi na bwana na watoto hata sita wala basaba hapa Afrika baliishi zaidi ya miaka 10 ama 15 hata na miaka 20 na viko pamoja tu kama mke na mume, lakini kwa muda mchache wanapofika Amerika ama nchi za nje, hata kwa miezi 2 ama 3 ama hata mwaka moja, mapenzi inaisha, unyumba inaharibika.
Na viko pamoja. Nasikia wanaacha.
Tatizo gani inakuwaka pale inasababishaka ile unyumba kuharibika?
Sasa mimi kwa jumla natumika kwa refugee na ba refugee ba mingi wanatoka makambi.
Ndio.
Nitaongelea department ya ba refugee kwa sababu refugee ba mingi viko na hope ya kuingia Amerika.
Ndio. Na mie niko nayo na Socrate, Bertin iko na hope pamoja na Eric.
Sasa shida yenye tunakuwa nayo mkambi, mimi kitu ni sari realize. Mwanamke mwenye anakupendea mkambi, either anakupenda kwa juu pa ile time uko wewe ndio kwa available, lakini akiaitika kuolewa kwako anakuwa hapendi sana ni maisha kule mola anakuwa hakupendi. Ukitaka kujua bibi mwenye anakupenda, mwenye unatoka naye hapa, mwenye ulianza naye maisha ya chaka, unafika Amerika, munabakia na mko pamoja. Brother, ukifika Amerika unaona mwanamke anaendelea kukuheshimia kwa kiza anakuwa anakuheshimia pachaka. Anakupatia heshima yenye alikuwa anakupatia heshima, anakupatia manake kila order yenye unamupa anakubali. Ukifika Amerika anaendelea vile, uko na gold bro, ule mwanamke maîtrise bro, uko na gold, uko na vyote, lakini naona kama 90%
Subhanallah. Shikilia haye. 90%. Yeah. Yeah, mwelewe Kiingereza.
90% ya watu bali wanafika kule, in most cases wanaachana.
Subhanallah.
Na mimi ni sawa nda kuchunguza, mimi naenda kuona vitu vimbili. Ya kwanza mabadiliko ya maisha.
Ndio.
So unaona wewe unaweza kuwa kuna mwanamke sasa ukikuwa kule chaka, kule chaka, si tuseme na mwingine wowote
Ndio. Merve iko pale. Naam.
kule chaka, we bwana njoo we mkubwa wa familia, manake chakula ikisha kunyumba ni weye, maisha ya chaka kizo naiua ni weye, school fees ni weye, kila kitu ni weye, kila kitu ni weye.
Ndio, kila kitu ni babu.
Mama yeye kazi yake ni kupika. Sasa vimoya itakuwa mahali ya mbaya, ingine itakuwa juu pesa haziko saa moya, lakini mnavumilia, mwanamke anavumilia.
Naam. Naam.
Sasa nafika Amerika. Sasa this time haitakuwa wewe ndio kuna uko atumika wewe peke.
Ndio.
Wewe na mwanamke mko natumika. Sasa mwanamke ana kila wiki maybe anaingiza pesa kwa konti na kila wiki anaingiza pesa kwa konti. Sasa mwanamke anaona wakati nafika naye anaanza kupata pesa zenye na wewe unapata, anaona kama mko sawa.
Mko sawa, mnakuwa iko.
Sasa at that point ataanza kila kenye anataka ataanza kukijinunulia yeye mwenyewe. Ikikuwa nguo anajinunulia, ana order tu online.
Kitu kinamfikia.
Anaikuletea kwa nyumba. Ikikuwa nywele ya bien, anaenda tu msaloni yoyote ya nguvu yenye anataka.
Anaenda kusaluni.
Iko na uwezo. Kisa ananunua kagari. Anaweza kutembeza kwa barabara. Anaenda iko napiga mamiziki. Hey. Sasa mwanamke wa hivyo anaanza kujiona iko independent.
Ndio.
Sasa anajua sasa bwana huyu niko naye juu ya nini?
Anakuta huyu bwana tena hauna tena nani, ishabadilika.
Maisha yangu ishaanza kuwa mzuri,
Huyu bwana hana kazi.
na nini mapenzi na kuiko na katika. Pole pole mapenzi ya sasa kwa jua sapata vitu vyenyewe alikuwa anahitaji maisha.
Ndio.
Ile ni reason ya kwanza. Reason ya pili inakuwa unaona kuna kitu wanaita human rights kule Amerika.
Naam.
Asema mwanamke kuna freedom, nyewe wote mko sawa. Sasa unaona ile usawa yenye wanasema sisi tuko na freedom, sisi tuko sawa. Baba nadhani ni usawa wa kununua, wa kulipa marenti, wa kufanya responsibility. Usawa ni wa kibinadamu.
Ndio.
Manake usimpige mwanamke nini, usimnyanyase vitu kama hivyo. Lakini sasa ikifika wakati yeye wakienda mwanamke wenzake kule fasi yenyewe iko akikutana na wanamke wanasema mbona njoo ni mwanaume iko na kuzoea. Njoo na unamkubalia apike chakula.
Ile mabikundi ile.
Yeah, vile vikundi vikundi. Njoo unakubalia mwanaume kumpikia chakula. Simwache naye apike. Simwache naye asukule masahani. Simwache naye kitu. Sasa wewe ni ukuzoea chaka. Unaanza korogana.
Unaanza kurogana.
Yeah. Sometimes unafika nisaona baba mingi. Anafika ku nyumba. Si nyumba yake njoo kwa mfano. Anapaki pale gari. Anatoka kwa kazi. Anapiga anaingia mgari yake, anaenda kusema. Na analala pale pale nje.
Juu ya stress anaogopa kuingia munyumba.
Anamuuliza, John analala nje, akasema brother, nikiingia mule tu ndani sijui venye fasi nitafikia. Watu mbona mlitoka mkambi na mko sawa? Tu saa hii vinakuwa hivyo.
Fika hapa ndio vitu vinaharibika.
So kunakuwa mambo yenye inakuwa mule ndani ya wanamke ya watu wapendanao wawili inasumbuaka sana. Vya watu wawili hawezi vijua, lakini
Hautavijua ndani. Ndio. So na wakati government inapataka malalamiko kutoka kwa wanaume kule kwenu Amerika, shida za wanaume na wanawake yapi inatetewaka mbio mbio kushinda ya wengine?
Brother, ukienda mu court, mwanamke anakuwa iko na 50% kwanza ya bure kuwin kesi. Ukienda na mwanamke kwanza unaenda mu court, unasamba na mwanamke, unawin hiyo court, ujue mwanamke kweli alikufanya kitu kia mbaya. Acha nikuambie siri. Mwamerika mtu wa kwanza wana respect ni mtoto. Mtoto iko na uhaki, hafanyie makosa.
Ndio.
Atafanya makosa ya namna gani?
Yeye iko na haki yake.
Usipime yule atafanya makosa ya namna gani, hata kamate television au nini akia pasule chini. Basi kiule mfanya tu kitu kibaya, wewe unaisha. Watoto biko na chakula zenye wanapata kutoka mu gouvernement, biko na insurances zinaba protect, biko na court laws zenye zinaba protect. Manake ule yeye ndio wa kwanza, then wa pili ni mwanamke. Usipime kuguza kwa mwanamke.
Mwanamke Mwamerika.
Mwanamke atasikia akienda tu na viatu kidogo hivi like this, sasa bwanangu alinigonga. Brother, court, polisi, 911 wanakufukuza mnyumba yako unalipa rent. Wanakuambia uende utafute pesa unaenda.
Unaanza lipa na social security ya watoto.
Yeah, wanaita nini? Child support.
Child support.
Wanaikutia hapo kama kuna income ya high. Tena usiwaambie sasa mimi niko na ma responsibilities za mingi, sijui vitu gani.
Hawataki jua.
In fact haiko hata na kuomba. Sasa zinaingia hivi kwa konti wanakata zinaenda kwa mwanamke. Hawataki jua.
Wallahi.
Hata uende munini Ghana, kose kimbia uende Canada.
Kweli.
Lakini sasa unaingia hivi Amerika kwa aeroport viko na wewe.
Viko na wewe.
Kwa jumla uliko ndani.
Ndio.
Then mwingine wa tatu mwenye wana respect ni imbwa. Unaweka kizi imbwa inashinda mwanaume respect mu Amerika.
Sikia kutudharau sasa. Hiyo si ni madharau hiyo. Naam.
Umbwa, bro, umbwa kwanza iko na vyote. Umbwa yenye haipigake, yenye haisemaki. Kuinyanyasa. Mwenye biko na imbwa, umbwa ukiingia mu nyumba, mimi nisaingia mu nyumba ya mzungu moja hivi. Tulikuwa na jamaa wanamuita Eduardo. Mimi na yuko kwa hii TV uko unaniona. Alikuwa iko na fille moya. Mzungu mwenye alikuwa iko naye, iko naendana naye mule ndani moyo. Akasema sasa Ken sindikize tuende kwa mami yangu, sasa utarudia ndio tuende kwa kazi. Tukaingia. Una fille alikuwa anaikala yeye peke. Njo jamaa mimi nikamuuliza, wewe fille unaishi na nani nyuma? Akasema mimi naishi na Eduardo. Akasema Eduardo, mimi nadhani chali yangu. Akaita Eduardo. Mama, ninaenda kuona gira imbwa.
Huyo rafiki yako ndio akakuwa majina ya imbwa.
Jamaa naye alikuwa anashangaa sema, "Sasa maana yake mimi ndio imbwa."
Ndio imbwa, mimi nafananisha na imbwa.
Sasa imbwa ukiona fasi na chakula yenye nakula. I mean, fasi na imbwa za kula zilikuwa hata na makali. Sionake kama nakuluma kwa sababu wanazipiga makemikali. So wa nne ndio mwanaume sasa. Wewe mwanaume hawezi samba na kitu.
Banakutia kurao place ya nne.
Yeah, nyinyi mko wa nne, bro.
So sasa na Amerika, acha tukomboe muda.
system ndio hivyo.
Sasa Amerika, niko kijana, bana tu wanatumikaka kazi za ngapi ngapi pa hour, ukatumika saa moya, inakuwa ni ngapi ngapi ndio zinaanzia kipesa?
Sasa kazi mu Amerika zinapishana. Na zinapishana na state, zinapishana na city. Lakini kawaida ya sheria, gouvernement inatia sheria. Inawaambia watu wa kawaida msiwalipe chini ya dolari 7 kila saa. Iko 7.5. Ndio wanaita minimum wage ukifika Amerika. Lakini ukifika mu fasi, watu wako watumikia madolari 20, 18, makampani zote zinatiaka kwa kwa juu kuko competition.
za Ndiyo.
Ukitia pesa kwa
chini, wafanyakazi wanakukimbia.
Hakuna mwenye atakia kutumikia. Sasa unakutana wenye wanatumikia 25, wenye wanatumikia 13, na wa 18, 17 nao viko ndani.
Kweli.
So zinapishana.
Kitu gani kinatumaka sasa vijana wanatoka Mwafrika, alikuwa ni mpole, akafika Amerika na anachanganya, anaanza suka, wenyewe wanakunywa pombe, anakuwa madrogi.
Ya kwanza ni marafiki, bad peers. Marafiki wabaya. Sasa unaona utakutana kule marafiki moya wanyawe wana. Ulikuwa unatembea na Socrates, mtu wa dini, so unapita kule unakutana maybe kibambara, alitoka mu nchi nyingine.
Ndio kutembea, "Hey bro."
Unakuwa na wengine hivi unaona kama muziki yenu hivi vya sijui wa star,
wa Chris Brown, wa Lil Wayne, wa DJ Khaled.
Huko hapa hata uende mchaka sasa atasema, "Ah, mimi napenda ile style. Unaona kwa kisi jamaa anaoza na matatu, nataka na mimi nioze vile." Sasa nitafika Amerika, vile vinamkwama kichwa.
Ndio.
Sana fika Amerika anaona kila mtu tu ni vile the same thing na anajua ni kikundi.
Ndio. Kule kwenu kuoa wanaoaka namna gani Amerika? Sasa mimi napenda nioe.
Kiasi kya mali wanapana mali yayo.
Inatokana. Ukikutana na familia yenye inajiheshimia.
Juu Brown niko nasema nataka Rebecca.
Inatokana mtu anataka kuoa. Unataka kuoa mzungu.
Bo, sasa Socrate anataka Vegas Queen atuye ni ngapi?
Vegas Queen ni nani? Ni mzungu?
Eh, ni mzungu, ni mweusi.
Oh, okay. Lakini inatokana ukitaka kuoa mzungu. Mzungu ni wa bure. In fact akikuwa fiancé, girlfriend yako. Unaona mtoza tu nyumbani tuende, kesho mnaenda. Maybe mkitaka kufanya vitu vya civil court. Mnaenda mkote sema sisi tunaoana, mnaanza kuishi pamoja. Yeah.
Kubure.
Mzungu hakuna vya mali. Hakuna vile vitu vya mali ni bure, bure.
Tuko nasikia.
Alafu anaweza, unaona kingine kiko funny. Unaweza muoa hata mnyumba ya mama. Mama mkwe.
Mimi naishi mwabo.
Mwabo.
Tunaoa wazungu sasa.
Unaweza muoa ndani.
Lakini weusi.
Beusi sasa si ba Kongole kwanza, acha tuseme kutoka Kongole. Tuna favor mingi, wanapenda sana kutunga mila ya kwetu. Zaidi sana wenye walitoka hapa wanaelewa.
Ndio.
Lakini sasa ndio kila dolari utalipa. So usually banajam madolari akikuwa wa cheap ni $10,000. Lakini ba mingi, babembe kwanza. Banaenda kuomba kama
$20,000.
Yeah.
Si biashara hii.
Gira business.
Kisha na mwezi moya nyumba unaishi.
Ndio shida sasa, nafika kwa anaanza kuonyesha vituko sasa. Fika mnyumba anavimba, iko ku telefone, iko ku TikTok.
Si $20,000. Content creator, ring light.
Unamwambia papa ulipika, mama ulipika nini? Sasa mama una nafasi.
Una jiko kwenye iko. Uende ushipigie $20,000.
Lakini haiko wote.
Ndio.
Tusikamate.
Acha tuulize Bashiru swali ile. Bashiru, wakati unapataka appel ya le padri, mtu wa chaka, anakulomba, anakupigia, anakulomba pesa na hauna pesa.
Ndio nasema le padri.
Ni mfano. Ni mfano. Unajisikiaka namna gani mtu anakupigia pesa, anakulomba pesa, mtu wa Afrika aliyakuwa we hauna hazo hiyo muda?
Sasa baba, acha nikwambie. Sometimes watu wa Bulaya, msizanie wanakuwa wanawachukia ni watu wako. Mimi tunasema vitu vya mingi huku.
Ndio.
Ule mtu depuis afike, haya nipigia hata telefoni, ule mtu kupesa visa muua, tunamwona tu mgari kwa hivi na hivi na hivi.
Naam.
Lakini muyue na kule kuko responsibility nao zinatusumbua sometimes.
Ndio.
Ukinikutana mu mood ya mzuri, maybe responsibility ziko, naweza kupokea, lakini kama niko mood ya side, kuna vitu vyenye niko nahesabia. Acha nikupatie kwanza mfano. Kwa mwezi unaweza kuwa unapata check ya 4,000. Tuseme kama kila wiki kunaingiza 1,000, tuseme kwa mfano. Kuna wenye wanapata 2,000, 1,500.
It depends.
Ina depend.
Yeah.
Tuhesabu kwa chini maybe ile 1,000 tuseme. Unapata 1,000 kila wiki. Wiki ya pili utapata 1,000. Nyingine ya pili, tuseme miezi 4.
Miezi.
Acha tuhesabu. Nyumba yenye uko nalala ndani haiko ya babako.
Ndio.
Haiko ya tate yako.
Ya Amerika.
Haiko ya Kongole.
Na hata kwa ndugu wako Mkongomani ile saa kuhangaikia.
Kuhangaikie.
Naam.
Ni nyumba ya mzungu. Haiko kusema ulinunua. Wengine wanazania utatoka mukambi, UN inakununulia.
Banakutuza. Kisi wanakutuza buliti ya bakora, pale wako wanaenda kutuza.
Pale haukunaenda mukambi. Pale huko unaenda sasa kuishi.
Kuishi.
Sasa national sasa.
Naam.
Nyumba yenye utaanzia ndani ni ya kupangisha. Sasa imagine kama nyumba kunalipa 1,000, tuseme kama 800 au 500. Kunabakia ngapi? Kwa 4,000.
800 wala 500.
1,100, tuseme 1500.
2500.
Kunabakia 2500.
Yeah.
Sasa huko na kulipa ngazi. Kule abapikie kukoni, abapikie kumakala. Ngazi yenye niko nasema, si kusema hivi hivi.
Hivi tu na kilo moya hapa tuko na station hapa Bukere hapa.
Banapigia ku stove, wanaziita stove za electric, Au zingine zinakuwa za gas lakini zinakuwa automatic.
Za electric. Naam.
Sasa niambie, gas inakuyaka kama 700 bill. Uko unaona ile?
Naam.
Then tia kura. Kura inakuyaka kama 500 plus. Tena in fact yeye ndio anakula hata na pesa za mingi. Sasa ukisitosa kura, una vingine. Hii wifi nayo una siku kila kitu tunalipia.
Ndio.
Wifi kule inakuyaka kwa zinakuwa kama kwetu kwa tumikisha almost 6G right now.
Naam.
Yeah. Zinakuya kama 300, 400. Uko na gari. Gari unailipia assurance. Unaweza utalipa kama ngapi? Huko unalipa assurance inakuwa kama 500 plus. Uko unaona? Then kuko mai. Mai hautaenda kwa nai Kondoa au kukataiso au wapi. Ni mai ya munyumba. Na hiyo unailipia.
Iko mu bill na kama 400, 500.
Na utasikuta kumwisho umesave
100. Kukutana, ukitia, ukitosa na yalala, ukitosa na simu, ukitosa na manguo, maviatu ya watoto na huko tu utavala. Unaendaje kutana huko kama maybe zilikuwa za mingi. Maybe. Sio 400, 500. Sasa huko Sakurata akuombe. Huko Akuombe.
le padre nilombe. Huku Bene alombe.
Bene mafuta na mafuta iliisha.
akulombe. Huku Berteo
Sijui nini ilifaa nini. Unaendaje kutana? Sasa ukinikutana niko mu mood kwa konti niko na 200. Nione appel yako ya mtu wa Kyaka.
Vitu vinaharibika. So, acha tutoke kwanza Amerika, kule kutakuwa stress ya mingi. Batu wenye biko Amerika watasikia stress, turudie tena mkambi. So, mbele wakati kulikuwa na kwa kesi ya ubakaji mu Kyaka. Ubakaji wala unyanyasaji wa kijinsia. Miongoni mwa wazee gani wenye walikuwa watu wanakimbilia kwenda balomba msaada juu ya kuwatetea mambo ya koti?
Balikuwa ba chairman. Koti, kwenda mu koti.
Kama kesi ilifika mu koti, walikuwa wanakimbilia wazee gani juu ya kuwalomba msaada?
Nitaweza kuambia wazee ya zamani kulikuwa kama ba Mukulabia, lakini nilikuwa siyaona mu koti. Lakini mtu mwenye alianza kuvikimbia sana ni wakati Bakenya waliingia kama mu kambi. Kulikuwa wale ba Mauka. Kulikuwa kana mwingine jamaa walikuwa wanamuitaka, walikuwa na kama ba madoadoa, madoadoa ya kusoma sana, zaidi sana Mauka. Then kulikuwa na wengine ba national, jamaa wao walikuwa wanamuitaka meya kama nani, tulikuwa tunamuitaka meya, meya, meya.
Meya nani? Sande.
Sande, Aha.
wa Bigaga.
Sasa ndio walikuwa wanakimbilia mu koti. Nao walikuwa wanaenda kama ba witness. Lakini sasa unaona vya Uganda, unaenda kule, basi ampatia kapesa kashi tu atakushindisha.
Atakushindisha kesi. So, na Kyaka ya mbele, gisi ilikuwa inakuwa mbele, kuko siku ambayo Kyaka kushawahi tokea shida ama vita juu ya vitu ya makabila? Aba na aba banagu, maana vitu ya ubaguzi ya makabila mule mu Kyaka.
Sasa kunakuwa tu vitu vidogo vidogo. Kulipenda kutokea maisha ya Banyamulenge na Bahema wakati mmoja hivi. Ilikuwa ma 2000 kama, I think kama 10. Lakini ile issue nadhani ilifika wakati kamanda akaimaliza. Yeah, so nilikuwa siyasikiaka vitu vya ukabila ama ubaguzi kweli. Ilikuwa tu just issue misunderstanding ya Bahema na Banyamulenge.
Nani mwalianzaka mambo ya bucha mu Bukere, mwalianza mambo ya bucha, kuchinjia watu ng'ombe?
Bucha zilianza zamani, bro. Bucha mu ma 2000 pale walikuwa na, wa kwanza alikuwa Kalenzi, Mnyarwanda. Mwenye alikuwa anakataka, unaona sisi Waislamu walitupatia respect.
Ndiyo.
Ya kusema kama ukifika ku Waislamu tulikuwa tunakata ng'ombe, walipataka zile Yeah.
kwa. Ndiyo, ile nani, slaughter.
Sasa kulikuwa wale Wanyarwanda ba Kalenzi walikuwa wanachoma michomo. Lakini hata even zamani before, wakati ya Batalingi kulikuwa ka jamaa mmoja alikuwa anamuita nani, mimi nasahau jina yake kidogo. Na alikuwa anakataa na manyama pale. Lakini wakati Bahema walikuya, ndio wakavumisha sasa.
Wakavumisha sasa.
Kulikuwa kule Mungorobo. Una Mungorobo?
Simufamie.
Hata yeye Mungorobo mu Bukere.
Akingali?
Alisatoka, alishaenda Unaweza kuona moyo, alikuwa anauziaka hapa karibu na kwa Papa Kasima.
Ulaya. Nilikuwa simfamie. Kasi Pale kwa président.
Kalimanga ya zamani. Ya, pale kwa président.
Amuri.
Alikuwa pale. Then kulikuwa na mwingine walikuwa wanamuitaka Baguma, iko Canada.
Baguma mimi namfamia.
Unamfahamu?
Ndiyo.
Ya, alienda Canada, kulikuwa na wengine ba mingi. Kulikuwa Batoro pale, Batoro moya hivi. In fact, pale ndio walianzaka hata zamani.
Mambo ya nyama.
Mambo ya nyama, Batoro walikuwa wanakuwaka. So hapa kwa masomo ya Bukere.
Ndiyo.
Jamaa mmoja wanamuita Muhuma.
Ndiyo, mimi namfamia.
Unamfahamia? Sasa alikuwa anakamata ng'ombe kila siku ya tatu, siku ya nne anazileta mu soko. Anachinja. So, depuis zamani.
So, tupatie histoire mwenye aliletaka système ya chikomando. Kama unamwona chikomando na Rolex mu Kyaka. Leo tunakuta shie bote hatuwezi lala, tupige chikomando.
Chapati.
Ukatoka Gologolo, unapitia kwa Sadamu wala kwa nani. Sasa, nani walikuwa wa kwanza kutuletea chikomando?
Chapati, nikikuwa niko na, sikumbuke wa kwanza, lakini nakumbuka midara mingi ya chapati. Nitakupatia mwenye, kulikuwa jamaa walikuwa wanamuitaka Eric. Eric alikuwa anaikala pale hivi kwa Ndambaze. Unaenda Ndambaze?
Mimi naenda Ndambaze.
Unaenda Ndambaze. Pale kulikuwa pool ichangaliki.
Ni ndiyo, kingali.
Sasa Eric alikuwa anatumikia pale. Lakini kulikuwa na mwingine jamaa wanamuita Lingasa.
Lingasa. Ah, wafamia huo Mumbiani.
Ya Mumbiani.
Bajukia.
Bajukia.
Wale batalinga talinga.
Oh, wale jamaa alikuwa anakata kikomando pale hivi karibu na, sio kama ichangaliki hata. So unaona kama changali kwa Chairman za ulikuwa na mwiyo?
Chairman Jean.
Ulikuwa mwiyo. Sasa hiyo kama sasa kuna fanana na but ilikuwa pale hivi kwa una huyu mdogo wake na, una Paulino.
Paulino mimi namuyua. Wa New World.
Unakumbuka mdogo wake mwenye alikuwa anatumikia pale kwa New World pale pembeni?
Ndio.
Pale ndio sasa ndio alikuwa anatumikiaka. Alafu kukakuyaka ba Damuru. Damuru alikuwa anatumikiaka pale yulu kasoko sio kama Changaliki. Kuna wengine walikuwa wanatumikia kule msoko ba National. Kulikuwa mnasono mwa hivi Mutoro, sikumbuke jina lake. Naye alikuwa anapiga pale machapati. Lakini wa kwanza siwezi kumbuka. Yeah.
Na bushera, ulikutaka bushera mu Kyaka wala?
Bushera ni Banyarwanda.
Njo balibuleta mu Kyaka.
Ndio balibuleta. Kuna sie wakati tulikuwa pale tulikuwa tuna bushera. Banyarwanda sasa walikuwa kwa watu wanaanza ku open ile business ya bushera.
Bushera na mkomboti.
Na mkomboti ni Ndambaze. Nja kuleta naye ni Munyarwanda.
Mimi namuyua babake na Soldier Boy.
Ah, ndio.
Mimi nawazia.
Babake na Soldier Boy, yeah, ule alileta, ule alikuwa anapiga na ba Kalenzi, bibi yake na Kalenzi, kulikuwa na jamaa mwingine walikuwa wanamuita Samuel. Banyarwanda ndio walikuwa wanapiga kule bushera.
Bushera.
Yeah.
Yashu, oh, na Kyaka ya mbele gisi tunaiona ilikuwa inaishia, inaanzia wapi na kanaishia wapi? Siko sasa ilikuwa ya kabambi sana.
Kyaka ni ile ile, map ni ile ile tu. Ila tu za mingi ilikuwa pori ndio waziwa. Wao kuna kale kile ka town.
Ndio.
Yeah, ka cité ka Bukere kale kalikuwa inatokana which regime.
Ndio.
Because ukianza ku regime ya between 1996 to maybe 2001, kulikuwa kama bunyumba butatu. Buduka butatu.
Buduka butatu.
Butatu.
Kyaka yote.
Kyaka mzima. Kule Sweswe kulikuwa hakuna hata, kulikuwa banaso unakuwa na kiatu kununulia hapa tena Imagine uko unatafuta kibiriti kutoka Sweswe.
Bukere. Unakia kununulia Bukere. Imagine.
Then kukakiaka Bahema pale. Bunyumba bukaongezaka. Kukakiaka Bamandete. Bunyumba bukaongezaka. Batoro kulikuwa pale boss walikuwa wanamuita Byamukama. Yeye ndo aliletaka kwanza dini ya kwanza. Solar panel ilikuwa ina serve. Kila jioni bakiana tulikuwa tunaenda kwake pale mu kibanda.
Byamukama.
Byamukama. Yeah,
bajene yote magharibi mnaenda mu kibanda Byamukama.
Yeah, kibanda Byamukama. Lakini hakukuwa wa kwanza, by the way. Haiko yeye alikuwa wa kwanza kuleta kibanda. Kulikuwa jamaa mmoja alikuwa anamuita Julius. Yeye ndio unaona pale kwa Mwalimu Kasim sasa nilikuwa kwambia sasa.
Naam, naam.
Yeye ndio tulinunua kwa ile kiwanja. Pale kwake na ndio kulikuwa kibanda. Kwa maana na sisi, lakini kilikuwa kia bunyasi, mkikuwa mko unaona movie tena tulikuwa alikuwa anatuonyesha vikatuni.
Katuni tena
ya white, ya black and white.
Yeah, television kapata.
Katoliki kiko na gira
na kichwa. Kitofu kunyuma. Hakuna smart TV. So, na unatuambia Byamukama. Acha tumalizie na hii swali sababu muda unaenda, muda unayoyoma. Na Kyaka mbele mlikuwa mnafanyaka élection, yaani uchaguzi.
Uchaguzi
wakati ya kuchagua ba chairman, mlikuwa mnafanyaka?
Tulikuwa tunasimama nyuma ya migongo.
Nyuma ya migongo.
Ndio unajua, Electoral Commission walikuwa watu wa OPM. Ndio walikuwa wanafanya ile electoral organization ya, so walikuwa wanatembea, walikuwa na Electoral Commission kao walikuwa wanatembea kila mazone. Watu walikuwa wanaandika application, mwenye anataka wa chairman Rwasi 1, Rwasi 2, wanaenda ku OPM.
Okay.
Siku ya uchaguzi, baba OPM ndio watakia kufanya uchaguzi.
Okay.
Wa chairman wenye wale engineer, mnaenda mnasimama pale, watu wanakuwa wanasimama nyuma ya migongo. Lakini ndio foide.
Ilikuwa foide, ilikuwa inaleta fitna. Ilikuwa inaleta fitna fulani, juu anasema, "Kumbe Bashiru hanipendake. Kumbe na fulani naye hanipendake," inabakia fitna.
Foide, lakini kama ni hivi, ni hivi tu.
Ndio.
Yeah.
So, ba musicien, tumalize. Mbele kulikuwa wasanii gani wenye walikuwa wanavuma mu Kyaka? Yaani sasa ule msanii hata aimbe kama ni ku Kindele, nyie wote mnaenda nyuma yake. Sasa ile tushaona ku Kyaka basanii ba mupya mupya moya hivi.
Basanii bani balianzaka zaidi kule mu ma 90 kule hakukuwa basanii sana. Lakini watu walikuwa wanaimbia mu makanisa.
Ilikuwa tu ni wa makanisa.
Makanisa, walikuwa wanaimbia tu makanisa. Kwambia mimi naenda kurepe makanisa.
Hakulikuwa kuna basanii kama vile ba Socrate Dobenjo, ba ndio nani huyu mwingine, Dickies, Honoré Kindowika.
Sasa kitu mtaweza sema, kulikuwa kwa basanii na biko na ile dream. Kisa nyuma, lakini ile dream haikufika, maybe haikuwezekana. Lakini ma 2008 pale. Msanii wa kwanza ndio marehemu Papa Ilunga.
Papa Ilunga, paix à son âme, Baba Carlene.
Na tena familia yake yote wote ni wasanii. Ule Mvasi tu, ule mdogo wake alikuwa na mamake, ule mamake ananyonga.
naam, Mbilia Bel. Femme Blanche.
Then ndio kukakuyaka sasa na aba walikuwa naita ba El Kaduza.
El Kaduza, Reynek de la Rose. Yeah.
Kukakuyaka na huyu jamaa Rich da Chris.
Rich da Chris. Rich da Rich.
Bale walikuwa kama 2008, yeah. Ba Geomatic Gigi kama sio kama mjua.
Gigi Man Soldier Boy.
Then Kabo alikuwa anapenda kuimba.
Kabo. Mose Brown.
Yeah, Kabo Mbo. Bale alikuwa anaimbaka lakini anapenda sana kuimba nyimbo za Chris Brown.
Yaani Chris Brown alikuwa idol.
Na Mose ndio. Mwele wakati. Then kuna wengine kuna kwa na problem. Wengine nilikuwa sijua kama wanakuwa wasanii. Wakafika Amerika nikajua nikaona jamaa na anaanza tosa nyimbo.
Sasa vile nani? Sasa drop the drone.
Sitawataja majina.
Hautawataja majina.
Sitaki ko yeah.
Kama vile Eloise ya Classic. So wakati unaonaka wasanii wa leo sama mnapataka maclip zao manini, unaonaka Chaka hii.
Akose bale Sasa unaona basanii wenye wako Amerika. Hapa.
Baba Chaka.
Iko sasa bisa badilika lakini na nyinyi mko na basanii nyinyi mko natupiga style moja tu.
Ijua nini?
Mbona mnapenda sana hii ya South Africa, hii ngoma ya South Africa?
Amapiano.
Mapiano. Kila mtu wote kwa tuza mapiano. Tan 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 tan. Wewe.
Njoo nyoko kutope. Njoo nyoko kutope.
Lakini niko na almost clip yenye mimi napataka zote.
Amapiano.
Mapiano, mapiano, mapiano.
Naam. Naam.
Lakini tusisahau kuko ba musician wengine wenye nilikuwa sijue kama wanaimba vile, in fact niko serious business.
Naam.
Grace Magari.
Grace Magari.
Ninaenda hiyo juzi juzi hapa ndio anaimba business na mimi nilikuwa sijui.
Grace Magari. Watazamaji wapendwa, tuko tunafaa hivi lakini kwa muda siku ziko mbele, huyo msanii lazima twende tumtafute ni wapi iko, sababu kuna mtapata interview Grace Magari, Sokrado Benjo, Dickies vile vile na Honore Kadianga Kibalabala bote tubakie.
Ya mumtafute guys. Oh, nilikuwa nimeshamsahau.
Naam.
Huyu ndio bwana mtana ni Kindobika.
Kindobika, Bwaka, Tui.
Lakini alifanya mbaya. Si mwaka yenyewe mimi natoka naye ndio anaenda Kindobika.
Naam.
Sasa nginda hata zamani.
Haya akasema ule ndio uloka msahau nyani mbamu muziki yake. Yeah. So kwa kumalizia, ile wakati kulikuwa magroup za dance, hiyo wakati yenu, sikia Noel, sikia Bona, ni mlikuwa mnaona wa dancer fulani.
Badansa wenye walikuwa kwa makanisa. Watu walikuwa wanafanya, yeah, makanisa.
Maana kila kitu ilikuwa ni activity yote mkanisa.
Walikuwa wanafanya crusade. Wanafanya crusade kwa kanisa ya Kafeza, kanisa ya nani, wote wanaenda kuimbia pale. Na wengine walikuwa wanatoka Sweswe. Wanapiga dance pale, wanapiga hizi nini hizi piano to to, yeah, aha.
Piano, piano.
Then lakini nyuma ndo mimi wakati nilitoka niacha kusa kwa KBD kama KBC kama, yeah, niacha bali ndo niliachaka.
KBDC ya Gentil Kasali.
Lakini sasa siku nasikia kusa kwa Immortals, kusa kwa na wengine na wapi.
Kwa Motos, GTS, GTS Dance, OMTG iko pale.
Yes. Yeah.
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 So tunamalizia, acha tumalizie na hii swali. Kwa nini nyinyi wenye mliendaka Ulaya hamupendake msapoti ma talent zilibakiaka Chaka? Like ba football, unakuta sasa gisi Fabrice alikuwa ni kapiteni wa timu ya nini?
Haiko sawa.
Ya Bukere, lakini tangia afike Ulaya hata mai ya kunya Fabrice hayauziaka timu ya Bukere.
Yeah, okay. Timu ya
El Kaduz alikuwa kama msanii, bana leo yuko banamuita De La Rose, alikuwa msanii Chaka, lakini tangia afike Ulaya tunasikia kwa support watu ya Kongo, anasahau support watu ya wapi? Ya Chaka.
Yeah, yeah.
Kwa nini nyinyi mliendaka kula mpendake msapoti vipaji vya wenzenu wakimbizi ambao walibaki mkambi?
Ile ni kesho ya mrefu.
Juu naona kwa jouer. Lakini kwa nini na wao hawauziaka timu ya Bukere FC, hauziaka Varese? Milioni moja ni $300. Unaweza kupata dakika 2.
Sasa hapa nitasema hapa nitasema watu wa Ulaya.
Jukule mnalogota makuta.
Unakutanaka mtu akishajitoa kwa mfano. Mimi nasema mimi naenda nunulia timu, niseme mimi nasikia siku hizi kuko timu gani Bukere sijui.
Bukere, Super Eagle, GTS pale na Mulombe.
Mimi nasema yenye nilikuwa ndani kama ni ya wapi sijui kama Changari.
Bukere FC ingali.
Sasa unasema Bukere FC. Unawapromettre. Sema nitabanunulia Everest. Sasa unaenda kujikutana kesho bazuere wote biko na numero yako. Kila mtu yuko nakwambia mimi njo tumie hizi.
Mingi utumie zile pesa.
Ona, sasa tulipata problem ya mai haiko, nitumie hizo pesa. Mimi ndio nilipata problem ya kitu fulani.
Naam. Mungu mnasikia? Ndio unapenda piga mamarto.
Sasa problem ya hiki unaenda jikutana, mbona mtu fulani mwenye niliongea naye aliniambia kile hivi najitokea wapi na kwa nini na numero inatembea vile?
Tembea hivi.
Sasa unaanza kulimit, unasema hapa kutakuwa grabu hizi.
Akia balinde siri.
Na mimi huku siko bien.
Ndiyo.
So na ingine kuna kwa mtu tu anasema anachoose ku focus kwa kitu kimoja.
Ndiyo.
Anaweza sema vitu vya mkeni nimenitoka, sasa mimi na focus kwa familia yangu.
Chaka itoke kwanza.
Utamfanya nini? Utamkosa?
Hakuna cha kumfanya.
Hakuna. So kila mtu wote iko na reason basi.
Ndiyo. Iko na reason yake.
Lakini na kingine kuna kwa challenges tu as well. Kwa hiyo ukisema ma responsibility kwa Amerika sometimes inakuwa mingi.
Ndiyo. Hapana. Ona De La Rose tu kwa sikia anapana iPhone 14 Congo 15.
Huku nasikia sasa kuko huku nasikia kuona
Ni kweli na mazipana tunaona mavideo. Hiyo si ni masifa.
Ni masifa ile. Anatia ma video.
Someone ni content creator.
Hapana. Hapana. Hiyo ni roho mbaya.
Unaona slay queen anakamata iPhone maybe 16 alitosa kwa maybe kwa mtu. Anaanza fanya hey hey. So meaning some ni content tu, maybe haiko na pana. So msione kwanza mbaya sana.
Kwa tunamaliza basi, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho.
Na mwisho.
Na alikia kutembelea ndugu yetu Bashir Kambale, mimi namuitaka Raizol. Ametoka from America to Kyaka. Na sasa tuko Kyaka Bukere.
Usinitake sana sasa.
Naam. Kama mnaangalia good quality ni effort zenu nyie watazamaji na effort zake, parce que nilimwambia wewe unatoka Amerika tutafanyia mamiti, tutafanyia fasi ya VIP. So kama utakuwa na neno moto ongea na watazamaji, tunakupatia muda uongee vyote unajisikia, juu watazamaji wafanye nini, waweze kusikia message gani ambayo utapatia wakimbizi ambao bado wangali Afrika, na message gani ambayo Bashir Raizol, sababu ametupiga ka histoire. Kumbe mbele mu Kyaka juu kunywe soda inaomba siku ya Noeli. Juu mkule wali kwenu inaomba siku ya Noeli. Tushayua, msitulete. So kwa hiyo tumeelewa mengi kutokana naye, tumejifunza mengi na tukue na hope. Sasa nikanata mpiga marto hapa ya milioni 1 ndazipata. Lakini yule Bashir wa Kyaka angezilipa. So message gani ambayo utapatia watazamaji wenye wiko wanakupata sasa?
Bali biko Kyaka.
Biko Kyaka na wenye biko Amerika.
But, okay, watazamaji wapendwa, nafurahi sana nyie wote kukubali kukua kwa hii platform ya Ngoma ya Kwetu TV. Nyie wenye mko Amerika, Canada, Europe yote, Sweden, nawasalimu. Lakini mkuwe mnatembea, mkitembea mkuwe mfikie watu kama hawa. Tuko kule kule Amerika na sisi tunakosekanaka, unajaji uliza mtu fulani yuko wapi?
Naam.
Mtu fulani, hakuna mtu mwenye.
Ndio maana niko naomba Mungu anipatie na mimi Amerika, niko natembea na hii kamera. Leo tunalamukia hapa ndio De La Rose analalaka. Hapa njo DJ Waxi analalaka. Hapa njo Socrate Dobeni analalaka. Tuko nafika.
Sana nyinyi mkipata chance, saa nyinyi mnapata wakati ya kufika hapa, mko mnatafuta watu kama hapa, tuone kwa television tuyo kwa gizi mambo iko natembea. Mko naambia na watu wenye wiko hapa Afrika mambo yenye tuko napitia mko kule ndani. Kusudi basikuwe wanatulaumu kwa kila kitu, tuwapatie yake pesa, tuwapatie yake pesa. Wanastahili kujua tusie ndio tunastahili kuwaorienter.
Ndio.
Na nyinyi wenye mko Kyaka, wenye mko mu makambi yoyote, haiko tu Kyaka peke yake, mkuwe patience. Sisi tuliishi mkambi miaka kama 20 plus, Mungu akaenda akatuinua. Nyie baba msaishi mkambi miaka 5, miaka 6, miaka 7. Sasa usianze complain. Na wa mwezi mmoja.
Wa mwezi mmoja,
anapata tu statut ya OPM.
Nyakabande, ndio na Bertin.
Kesho anasema, "Oh, niko napata visa kesho." Baba, uchangali na muda.
Mako na tulime, tulime.
Kulima isa Kyaka nasikia.
Lakini kweli mbele na nyinyi mlikuwa na mafunza, mlikuwa tukipata mafunza.
Sasa sisi mimi nasikia Kyaka isa kwa Washington.
Ndio, na mimi nishapata funza mara pili.
Funza zilikuwa zinaingia watu, ni kawaida ile, ni moya ku welcome za Kyaka.
Naam.
Yeah, so kama unajua kujichunga pia utazipata.
Ndio.
Yeah. So wenye mko Kyaka mkuwe tu patient, ile mpokero vitaisha, Mungu iko anawapima tu kupima imani yenu. Mwenye atatoka kwa imani ya Mungu hatapata kitu.
Hatapata kitu.
Mwendelee tu kwenda makanisa, lakini mtumike tu kidogo muishi. Lakini wakati itafika tu, insha Allah, mtaingia Amerika au mtaingia na penye unataka.
Inshallah.
Right.
So watazamaji wapendwa, nimemaliza kipindi changu. Nilikuwa na Bashir Kambale Raizol.
Niliona huko ndo.
Kila kitu amekimaliza na gisi amemaliza kila kitu, sina tena la ziada la kuongeza. Nasema shukrani sana kwake Eric ambaye alikuwa anashikilia hizi maimage.
Sitasalimia hata.
Utasalimia ndio. Na mimi nashukuru vile vile President Bertin. Mimi nashukuru Maître Bertin mwenye alitulipia gari juu tukuye hapa ku Kyaka Motel tufanye hii video. Vile vile shukrani kwake Socrate Benjo Kulight, alikuwa anakamata ina Benedict magari. Pasina kuwasahau watu wote ambao wanafuatilia DJ Waxi kote kwenye huko, usahau kusubscribe. Na wewe De La Rosa, hata tulikusema sea usaidie Kyaka, unapenda saidia tukuongoa PN juu ya nini? Tunakusalimu sababu unaona mpendelevu wa vipindi vyetu, bila kumsahau Da Queen Vegas, Lea Clarice, nyote mimi nasema shukrani sana, Mungu awabariki. GDC Miracle, how are you? Mzee, ni lazima usalimie. Au sitoka hapa na usalimie mzee.
Nitaanza kusalimia kwanza timu, équipe yangu, na kwa hizi nacheza balo kule.
Naam.
Équipe yangu ya Ili African FC.
Bali bapigaka, niliona video na choko alia.
Hapana, ilikuwa draw.
Naam.
Nawasalimia nyie wote, Freddy, Akili ni Mali, nyie wote nawasalimia kwa gisi mko mwa équipe.
Naam.
Siwezi sahau mamangu, Saidati Masika.
Saidati Masika, ni kweli Mama Saidati. Ambia Mama Saidati ngoma ya kwetu hatuna micro ya bien, ile micro ya kukamata hii.
Iko nakusikia.
Mama Saidati, salamu alaikum. Unahitaji micro.
Iko nakusikia.
Naam.
Siwezi kusahau Masika Kajabika Grace wao siku hizo
Grace Cash, wabo Isaac, Wabo David.
wabo Isaac. Aha.
Naam.
Grace Magari na siwezi kukusahau.
Naam.
Ifo kuna nipigia tu simu.
Naam.
Na tunataka content zingine tuone tena manyimbo hizi masiku.
Naam. Naam.
Siwezi kusahau, nitamsalimia na mtoto wangu pia.
Ndio.
Ya, wanamuita Johari Patricia.
Ya, Patricia.
Rohani.
Ya.
Putri.
Ya.
Mimi naikataa Putri.
Ya.
Msikangu wa kwanza.
Naam.
Siwezi sahau kumsalimia. In fact, na nyinyi wote wenye mtoka, timu yangu ya Legends, Legend group yote Legend kwa gizi mtoka Bukere. Tuko na group ya Legends.
Naam.
Veya Makuta, sitakusahau. Kabongo, sitakusahau. Kandole Salatieli, sitakusahau. Mukidadi Tofik, Ramadhani.